Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ukirudi kwa Mungu ukajuta, ukamwambia ya Rabbi, niliteleza ya Rabbi, Mungu atakusamehe. Lakini Mungu anataka toba wakati wewe una nguvu zako. Unaweza kumwambia mwanamke simama na kuhitaji, na yeye akajua kwamba huyu mtu aliosema hivyo anastahiki kusema ananihitaji mimi. Shafahamu? Unaweza ukakaa katika mtiririko angalau kijimfereji kibovu kibovu zinazopita pita senti senti kule ofisini, eh? Wewe ukasema hizo wacha zipite tu, sio haki yangu. Umefahamu? Hii ndiyo toba anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhana, sio ungojee kutubishwa. Yakubalu taubata an ibadi, Mungu yuko tayari kuwasikiliza wenye kuomba samahani. Mungu yuko tayari kuwa yeye ni ghafiru dhambi qabili taubi, lakini uelewe shadidi la iqabi, mkali wa mateso, mkali wa mateso. Vitauli, ana uwezo na nguvu. Huyo ndio Jalla Jalalu Subhana. Tayib, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake awaambie wanadamu, waquli imalu, sema Muhammad, uambie walimwengu fanyeni amali. Waquli imalu, fanyeni matendo. Fasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakuja kudhidhihirisha amali zenu mulifanya kwa madhumuni gani. Siku ya Kiyama amali zetu zitakwenda kuwekwa wazi. Aliyeswali aliswali kwa madhumuni gani? Aliyekuwa anakwenda darasani alikuwa anakwenda kwa madhumuni gani? Leo tunaweza tukaonana sote ni wapenzi wa Allah wa kuipenda Qur'ani, lakini miongoni mwetu wako kazini humu, wako ofisini humu, wanaangalia darasa linakwendaje, mwalimu atateleza wapi, atasema nini. Yeye darasa nzima hamuangalii Mungu anamwambia nini, yeye anaangalia mahala gani atakapoteleza mwalimu. Hawa vile vile Mungu anawajua. Kwa hivyo siku ya Kiyama ndipo atakapokwenda kudhihirisha huyu mwanadarasa mwenzenu alikuwa siye. Wakuli imalu, Muhammad, sema uambie, i'malu, fanyeni mnayoyafanya, fanyeni matendo yenu, fasayara Allahu amalakum, lakini Mwenyezi Mungu atakuja kudhihirisha matendo yenu. Wa rasuluhu, na mtume wake atakuja kujua siku hiyo waliokuwa wakiswali, wakifunga, wakisoma, wakitoa sadaka na kadhalika kwa ajili ya Allah ni wa akina nani. Siku hiyo Mwenyezi Mungu atamfahamisha mtume wake, huyu na huyu walikuwa wanafata mkumbo tu, hawakuwa katika watu wako. Lakini walmuuminuna, na waumini siku hiyo watakuja kushangaa watakapokuja kujua, kumbe hata bwana Kombo alikuwa si mwenzetu. Umefahamu? Walmuuminuna, waumini watakuja kujua siku hiyo ya Kiyama. Swighatu amrin, ili neno wakul, ili neno i'malu limekuja katika swigha ya amri. I'malu, hiyo ni amri hiyo, swighatu amrin, lakini mutadhamminatun lilwaidi, hii amri yenyewe imeambatana na makamio ya Allah. Maana yake Mungu anakwambia ole wako, ole wako, amali gani unayoifanya siku ya Kiyama itakuja kufanyiwa upembuzi yakinifu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.